Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021 2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.
Asante sana.
Mchezo ulikuwaje kuanzia kipindi cha kwanza mpaka mmeruhusu goli mbili mbele ya Simba Sports Club?
Tulikuwa na kipindi cha kwanza ambacho hakikuwa bora upande wetu, lakini bahati mbaya sana tumefungwa katika kipindi ambacho tulikuwa na game nzuri. Wanasema against the run of play, yani katika kipindi ambacho tunarudi mchezoni ndio tumekwenda kuruhusu magoli mawili ambayo yalimaliza game. Tunawapongeza Simba kwa execution nzuri ya plani yao, wamecheza vizuri muda wote na system yetu imecheza vizuri pia, japo kuna mapungufu mawili matatu ambayo yalikuwepo, lakini tunawapongeza wachezaji wetu, wamejitahidi sana kutoa kile ambacho walichonacho na mwisho wa siku tumepoteza mchezo.
Unadhani Simba walikuwa bora sehemu gani na wakawazidi nyie?
Kwenye kufunga tu, wamefunga magoli yametuzidi, yaani maeneo mengine yote ilikuwa ni bato za kawaida, lakini kwenye kutengeneza nafasi na kumalizia walikuwa bora, na kwenye mpira hicho ndio kitu kikubwa sana.
Zaka, kuwakosa wachezaji wenu watatu wa first 11 kumepelekea matokeo haya?
Tumekosa wachezaji sita, sio watatu, sita wa kikosi cha kwanza, watatu ambao wako AFCON, Ayubu Lyanga majeruhi, Nado majeruhi, na udha wetu Sospeter Bajana majeruhi. Kwa hiyo sio watu watatu, ni sita, lakini hata waliocheza wamecheza vizuri sana. Tungeweza hata kupoteza, angekuwepo. Hauwezi kulaumu moja kwa moja kwa sababu fulani hakuwepo, sio sawa sana. Ni kwamba tu wenzetu walikuwa na game nzuri, sisi kuna mapungufu kidogo tulionyesha, wakashinda.
Vipi kuhusiana na wachezaji watatu waliokwenda AFCON, kuna taarifa kwamba watarejea ili mkubaliane nao kwenye Mapinduzi Cup?
Yaani kama kurudi, si wangerudi kucheza hii game ya ligi, yani warudi kwenye Mapinduzi, wakati Mapinduzi sisi tunafikiria kupeleka wachezaji wa under 20. Sio kwamba tutapeleka under 20, lakini yani kama ni kuita wachezaji muhimu kutumia kwenye Mapinduzi, hatuwezi kumuita mchezaji kutoka huko aje kucheza Mapinduzi badala ya kuja kwenye mechi hii ya ligi. Kwenye Mapinduzi kitakwenda kikosi hiki hiki, lakini bila shaka tutachukua na vijana wetu wengine ambao labda wapate nafasi kwenye timu, tukaone kile ambacho walicho nacho, mwalimu akaone kwa uzuri zaidi ili kuweza kuwatumia siku zinazokuja.
Ulisema kwamba kama watapita kwenye mchujo basi hawatorudi, ila kama hawatopita watarudi. Vipi, mchujo umeshafanyika na
Wako tayari, wako Kameruni sasa hivi. Tunapoongea tayari wapo Kameruni. Tarehe mosi leo ndio siku ya kuwasili kwa timu zote ambazo zinashiriki AFCON kuanza kuwasili, na wao tayari wako Kameruni.
mnaelekea Mapinduzi Cup, mna lipi la kuzungumzia Mapinduzi hayo?
Ya kesho tunakwenda Zanzibar saa 9 alasiri. Tunakwenda kwenye mashindano ambayo si ndio mabingwa wa kihistoria, na bila shaka tutakwenda kuonyesha mchezo mzuri na ikiwezekana chukue kombe letu.